Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Dakika kadhaa tupo na Hilda Ngaja. Hivi ni mdau au mwanaharakati wa masuala ya watoto na haki zao?
Vyote, mdau, mwanaharakati, vyote, kwa sababu inapokuja swala la udau ni kujihusisha nao moja kwa moja, lakini kwenye harakati ni kama ile kuwapambania watu. Kwa hiyo ni mdau na mwanaharakati pia.
Wengi wanaogopa matumizi ya neno wanaharakati.
Kwa sababu nafikiri mara nyingi uwaga linatumika vibaya na watu wengi wanaojiita wanaharakati wanaonekana kuwa na picha tofauti kwenye jamii, lakini kuwa mwanaharakati sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya ikiwa tu unajua unachokifanya na wewe ukifanya kwa usahihi.
Hilda Ngaja kwenye Instagram yake ni Hilda Ngaja Official. Lakini kuna taasisi ya Rufo,
Rufo, Raising Up Friendship Foundation. Ndio.
na hiyo ndio ambayo inatoa elimu masuala ya watoto na malezi kwa ujumla.
Ndio.
Kabla tujagusa watoto, ni vyema tuanze kwa wazazi na walezi wenyewe. Na nyinyi mna mpango gani kuwafundisha namna ya malezi?
Tuna program yetu moja inaitwa Wazazi kwa Malezi. Tumekuwa tukifanya, tumeshafanya semina mbalimbali maeneo tofauti tofauti na tunakutana na wazazi, lakini pia ofisini kwetu Mikocheni wazazi huwa wanakuja, tunajadili. Hatumfundishi mtu, unajua kila mtu ana namna yake ya neno malezi. Kwa hiyo tunajadiliana kwa pamoja kwa watoto wa umri wake, ni kwa namna gani tunaweza tukaenda nao sawa. Kuna changamoto nyingi sana tu hapo katikati ambazo wazazi wanakuwa wanazipitia. Sijui shida ni nini, lakini ile misingi ambayo tulikuwa nayo sisi mwanzoni tuliojengewa na wazazi wetu tunashindwa kuiapply sasa hivi, tunashindwa kuifanyia kazi sasa hivi. Sijui tatizo linakuwa ni nini. Kwa wengi huwa wanakuja ofisini na tunakuwa na hiyo mijadala ya namna hiyo. Kuna wakati tunaweka na mijadala kabisa ya wazazi na tunajadili malezi.
Watoto wana shida gani kwa jamii yetu hii?
Jamii, watoto hawana tatizo. Tatizo kubwa nafikiri lipo kwenye malezi wanayolelewa. Ndio, kwa sababu tunaamini kwamba tunaambiwa kwenye saikolojia mtoto anapozaliwa ni kama karatasi jeupe tupu. Kwa hiyo unaweka nini pale kwenye ile karatasi ndio huyo mtoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ipo kwenye sisi ambapo tuna vitu ambavyo tunaingiza kwa watoto. Vitu watoto wanavyoona, vitu watoto wanavyosikia, vitu watoto wanavyofanya na tukaona tunavyowakanya na vitu vya namna hiyo. Hivyo vyote ndio vinakuja kuleta sasa huyu ni mtoto wa namna gani.
Mnapata wapi? Kwa muda gani? Watoto wanaenda zao shule au na nyinyi mna kituo maalum na hapo hapo mnafundisha elimu nyingine?
Hatuweki watoto, sisi hatuna kituo cha kuweka watoto, lakini niweza kuita ni kama ni drop in center ambapo watoto wanaingia na kutoka. Kuna watoto wanaletwa, wala sio daycare. Kwa hiyo wanakujaga kwenye mafunzo mbalimbali ambapo wanakuja kwenye labda kwenye clubs, siku za clubs wanakuja. Lakini vile tuna clubs za mashuleni. Kwa hiyo watoto wetu sisi tunawapata kwa sehemu tofauti tofauti. Japokuwa mzazi anaweza akiingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram Hilda Ngaja Official au wa Rufo_TZ, anaweza akaona zile siku ambazo tunakuwa tunatoa mafunzo mbalimbali ya watoto. Tunagusa kila kitu kuanzia masuala ya uchumi, masuala ya utandawazi, masuala ya kujitambua, kujithamini, ubunifu, kila kitu. Kwa mzazi akiona pale anaweza akaleta mtoto wake.
Kinachotokea kwenye maisha ya mtu mzima ndio kile ambacho kilitokea kwenye maisha yake ya utoto.
Tunasema ukiniangalia mimi leo Hilda, utaujua utoto wangu, yani utaweza kujua utoto wangu, utaweza kumjua mzazi wangu alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ndio utu uzima niseme ni reflection ya utoto mara nyingi kwa asilimia kubwa
Rais juzi alizindua kitabu kinachohusu haki za wanawake na watoto. Kitaleta tija kwenye maisha sasa hii.
sana, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kinaonekana kama kinasahaulika ni haki na ulinzi wa mwanamke na mtoto. Kwa hiyo hicho kitabu kama Watanzania tukikisoma, tukikipata wote tukakisoma, kitatusaidia. Leo mimi kama sio mwanamke ni mwanamume ambaye nitakuja kuwa na mtoto wa kike. Nikiweza kumlinda mtoto mwanamke leo, itamjengea ujasiri na mtoto wangu aweze kuja kulindwa anapokuwa mkubwa au kwenye jamii. Lakini ninapomfundisha mtoto wangu namna nzuri ya kumlinda mwanamke, akaniona mimi baba nalinda mwanamke vizuri, inampa nafasi naye kuja kuwa mlinzi mzuri wa watoto wengine atakapokuja kuwa mkubwa.
Utandawazi hizo hizo na haki na masuala hayo ya wadau wa masuala ya watoto na wanawake. Tukibaki pale kwenye watoto, wanasema vilio vikubwa sana hivyo vya haki nini, saa nyingine vinavunja misingi yetu na tamaduni zetu sisi. Mtoto naye atahitaji aheshimiwe. Nani aheshimiwe kati ya mtoto na mtu mzima? Na hata katika kuchapwa, usimchape viboko sita. Mtoto usimseme nini nini nini.
Mambo vipi hiyo?
Kiuhalisia kila binadamu anahitaji kuheshimiwa.
Mtoto naye asikilizwe kwenye vikao vya maamuzi.
Tena kabisa.
So kaa kimya, pumbavu kabisa wewe. Unaongea nini mtoto mdogo?
Ukiwa mzazi wa namna hiyo katika dunia hii ya sasa hivi, haumjengei mtoto wako kuja kuingia katika soko la ushindani. Sisemi kwamba watoto wawe na maadili mabaya, sisemi kwamba watoto wawe na tabia mbaya, watukane watu au wawe yani wawe na exactly viburi.
Viburi.
Wasiwe viburi, lakini wapewe nafasi ya kutoa mawazo yao na wapewe nafasi ya kuheshimiwa. Mfano, kuna zamani kulikuwa kuna ile kitu umekojoa kitandani unasambazwa na na wewe unawakumbuka watoto waliokuwa wanafanyia.
Sahani ile kikojozi. Na wimbo.
Unajua wengi hawajafanikiwa sana kwenye maisha, na kama wamefanikiwa ni kwa ugumu sana, yani kwa ugumu, kwa sababu hawajiamini. Halidi, huwezi kujiamini unapitishwa mtaani umekojoa. Hauwezi kujiamini unachapwa pale katikati. Hata wengi tulisoma, mimi nimesoma huko Muheza vijijini, wengi waliokuwa wale wanachapwa sana mbele za watu, wengi walikimbia shule. Utachekwa tu, yani utachekwa, watu watakuzomea, watu wewe ukiona tu hivi, hata kama watu wanacheka stori zao, wananicheka mimi kwa sababu nilikuwa kikojozi, kitu cha namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo mtoto anahitaji kuheshimiwa ili kujenga utu wake, kumfanya ajiamini, lakini ajue kwamba hili ni kosa na hili kosa nikilifanya labda nitapata adhabu fulani, lakini sio kumdhalilisha. Yaani vitu vya mtoto hivyo visio vya udhalilishaji. Kwa nini umchape fimbo papa mwili mzima bila sababu, au nje kwenye watu wengi, watoto wenzake wanacheka, wengine wanamzomea kwa sababu eti unataka kumkanya. Hiyo sio kumkanya. Kama unataka kumkanya mtoto wako, tulia naye, mkanye kama ni fimbo, yani ziwe ni wewe na yeye. Kama vile ambavyo wewe mke au wewe mume unataka privacy mnapogombana na mume wako, mbona umenisema mbele za watu? Na mtoto ni mtu. Ya, kwa hiyo wanahitaji heshima, wanahitaji kuthaminiwa na kupewa nafasi ya kuchangia. Mpe siku hizi kwenye boardrooms, kama hujajengewa ujasiri wa kufanya. Jamani, tunaingiaga kwenye interview tunaona watu wanavyolia. Unaenda kwenye mkutano mkubwa huwezi kuongea, lakini wakati kila ukiongea, nyamaza, wewe ni mtoto, nyamaza. Kwa mtu ile hata ile wazo la kusema nifikirie neno la kusema hupati. Kwa kwenye mkutano una kitu nani anakupa promotion? Nani anakupa cheo? Yaani umeelewa? Yaani vitu vya hivyo.
Bala Hilda Ngaja Superwoman ametangaza nia. Joyce Kiria Superwoman Joyce Kiria ametangaza nia, nafikiri enzi hizo za mambo ya uchaguzi nini.
Kampeni.
Yes. Naye ni mdau wa masuala yenu, shughuli zenu, wanawake, watoto, mambo ya vitendo vya unyanyasaji, vitu kama hivyo. Mnatumia michango yao hawa na mnaifanyia kazi kwa kile ambacho nakiwakilisha kwa jamii juu ya taarifa hizo za unyanyasaji.
Kabla sijaanza kuwa na taasisi, sijui nilisema pia kwamba nimewahi kufanya television program. Wakati huo sikuwa nimesoma uandishi wa habari. Mimi sasa hivi ndo mwanafunzi wa shule ya ustawi wa jamii, School of Journalism. Ndo nimeenda shule sasa hivi. Lakini wakati naanza hiyo program, katika watu ambao niko mwaka wa pili, katika watu ambao walini support wakati huo ninaanza, alikuwepo ni Joyce na Flora Lauo yule wa Mwanza.
Sasa hivi umeanza shule ya uandishi wa habari.
Ndo wa kwanza nitetee, yani ndo wa kwanza.
Nitetee yule.
Flora alitoka Mwanza, Nitetee Foundation ndo alitoka Mwanza kuja kuona Hilda, unataka wewe kufanya nini, kwa nini unataka kufanya hiyo television?
Nitetee nitetee.
Akaja akaangalia, ndo alinishika mkono akanipeleka Channel 10 nikapata platform. Kwa hiyo mchango wao kwenye career yangu pia hao watu ni mchango mkubwa. Trust me, kuna watu wanasema wanawake hatuwezi kusaidiana, lakini mimi nimeona msaada wao katika maisha yangu na umenipeleka mbele. Kwa hiyo nilipoona kwamba nataka kugombea ni kitu kizuri, kwa nini tusipate wanawake wazuri? Na mchango wake ni mkubwa, anatetea wanawake wanaofanywa ukatili. Halidi, sijui kama umeshawahi kukutana na mtu, mimi nimeshawahi kushuhudia ndugu yangu wa damu mmoja alipigwa na mume mpaka mkono ukavunjwa. By then nilikuwa mdogo sana. Nikawaza nitamani nirudi, yani hiyo siku iwe sasa hivi ili tuite wakina Joyce waende kutetea huyo mwanamke.
Sawa.
Lakini at the end of the day tuna sijui watu kwa sababu ni tunaishi katika ulimwengu wa mfumo dume, watu wengi wanaweza wakawa na picha. Mimi sitaki kusema kwamba anafanya vizuri au anafanya vibaya huko kwenye jamii, lakini kitu chochote anachokifanya Joyce mimi nasema I support, kwa sababu wanawake ni kweli wananyanyasika kwenye huo ulimwengu huko unaoitwa wa ndoa, ulimwengu huko kote kote kote, rushwa za ngono hadi viongozi wakubwa wanaingia. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tu wao ni wanawake. Kwa mtu yote ambaye anamtetea mwanamke tu, mimi kwangu naona ni supporter mkubwa na anatakiwa kusapotiwa.
Niliona picha yenu hii, nafikiri mlinukuu hii, Shakira akizungumzia the school playing an important role when it's come down to protecting children against the violence and everything na vitu kama hivyo. Mnaona pengine mtoto akikaa kimya baada ya kufanyiwa jambo, na hiyo hali ipo hata katika mashule, shule zinagunduaje kwamba huyu mtoto ana tatizo?
Kukaa kimya, kwanza sifa moja ya mtu anayefanyiwa ukatili ni kukaa kimya. Yaani kukaa kimya kabisa, kwa sababu unapofanyiwa ukatili ni kitu cha aibu. Ukibakwa, hata kama uwe mtoto, maana nasema mtoto ni mtu kamili, lakini tu ni ana umri mdogo. Kwa hiyo akibakwa anajua kabisa this is not right, yani hiki sio sawa, anaona aibu kusema, anaona aibu. Akilawitiwa anaona kabisa yani hiki sio sawa, kwa atakaa kimya. Akisemwa sana ataona, yani anaona. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu ambaye amefanyiwa ukatili ni kukaa kimya, ataonesha dalili. Kwa hiyo shule ina nafasi kubwa sana ya kuona dalili. Utamuona wenzake wote wanacheza, yeye anabaki peke yake. Alikuwa anafaulu vizuri, anafeli. Alikuwa mchangamfu, anakuwa mpole, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo shule ina nafasi kubwa sana, na ndio maana ile kampeni yetu ya Sita Nyamaza Nitasema, tunasema kwamba ni kampeni ambayo watoto tuwajengee uwezo na ujasiri kwamba ukikaa kimya ndoto zako zitakufa. Unapofeli, kama ulikuwa unafaulu, ina maana ukifeli ndio hutaenda mbele. Ukiacha shule kwa sababu unaona aibu, ni kwamba ndio ndoto zako zinakuwa zimeishia hapo, au uta struggle sana kuweza kuzifikia. Kwa hiyo ni kweli shule ina nafasi kubwa sana, walimu wana nafasi kubwa ya kuidentify na kuzifanyia kazi, na ndio maana ninashauri pia kwenye mashule wangekuwepo wataalamu wa ustawi wa jamii, kwa sababu hayo mambo ni mengi, hayo mambo ni makubwa yanawapata watoto. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ingewasaidia sana sana sana. Baada ya walimu kuidentify, ziendelee, walimu waendelee na masuala yao ya kufundisha.
Hiyo Sita Nyamaza Nitasema ni kampeni ambayo ndio ya mwezi wa 12.
Kampeni iko inaendelea, lakini mwezi wa 12 tunakuwa na hiyo Children Fun Run, yani ni ile mini marathon, ni kilomita 2 tu wanakimbia. Tulifanya ya kwanza mwezi wa 5, walikimbia mpaka wamama wajawazito, wanasema tunakimbia kwa niaba ya watoto wetu walioko tumboni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunasema mtoto, katika haki za mtoto mojawapo ni haki ya kufanya demonstration, yani kukimbia na kutoka mbele na kusema kwamba hiki ni kitu ambacho sisi watoto tunataka. Kwa sisi tunawapa hiyo watoto haki waweze kuingia, na watakimbia kwa kilomita 2.5 kutoka Fun City Temeke. Wengi wanasema Fun City iko Kigamboni, lakini ni Temeke. Kwa tutakimbia pale Fun City, tutazunguka hivi kidogo kwa kilomita 2, halafu tutakuwa na masomo mbalimbali, tutakuwa na wataalamu mbalimbali, madaktari kwenda kupima watoto na kuongea na wazazi. Lengo tu ni kumfanya mtoto kwanza aweze kuona yuko responsible na maisha yake, kwamba hii ni kampeni yetu. Kwa hiyo watavaa t-shirt zao zenye ujumbe, watapewa medali, watafanya nini, yani wanajiona kwamba mimi ni champion wa maisha yangu.
Mtu anapataje nafasi kushiriki?
Anaweza akapata nafasi akiingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram rufo _tz au Hilda Ngaja Official, au anaweza kutuma ujumbe au kupiga simu kwa namba 0765670746, 0765670746. Kila mzazi anaweza kumjengea mtoto wake uwezo huo.
Muongea kitu kimoja hapo, na uligusia kwamba wajawazito ile hiyo endelezeni, pigeni hiyo marathon ya wajawazito tu peke yao,
Ya wajawazito tu waje wafundishe watoto wao kufanya nani harakati.
yaani hiyo itakuwa kali hiyo, wajawazito piteni nayo hiyo, hiyo piteni nayo.
Tupite nayo, Tutapita nayo nafikiri mwakani. Tutawakusanya watu
Mwakani mbali watu wanaona hapa. Hiyo mzee wajawazito kama 700 hivi barabarani na matumbo yao.
wamekusanyika. Ni kitu kizuri kwa sababu hiyo pia inawafanya wenyewe watoto wakizaliwa, hata akija akiona picha hivi, unajua hii nilikimbia ukiwepo tumboni, na mimi nipo kwenye hii mchakato.
Hilda, hongera sana. Bana, amezungumza pia swala la wale maafisa ustawi wa jamii kuwepo hospitali, kuwepo katika vituo vya shule ama shuleni, ni jambo zuri sana hilo.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.